Wanaangalia na mdogo, wanaangalia na mwanamke, wanaangalia na mwanamke mwembamba, na hivi wanampa madhabahu. Amen. Tukiwa na watumishi wa hivi ni kumshukuru Mungu. Unaweza kuwa na vitu vingi, lakini watumishi wa kukufinya kidogo, unabaki nyuma, una mambo ya kusaidia. Lakini wakaongoza hivi na wewe unapata nafasi. Mungu awabariki baba yangu. Tunashukuru sana. Napenda kuwakaribisha wadada zangu. Dada yangu unaweza kusimama hapo salimie kanisa. Nisha kuona umeingia. Unaweza kusogelea huko mbele. Karibu, chukua maiki. Huyu ni mhubiri. Karibu.
Haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Ndiyo, asante. Naitwa kwa jina la Dorcas Furaha. Ni mwinjilisti na mpenda Yesu. Nilikuwa mke wenza akaniokoa, na mshukuru Mungu. Na yeye ni dada ambaye tunatoka nyumbani pamoja, lakini mimi Bwana amekwisha kunifanya sasa Mtanzania kwa ajili yako wewe. Amina, amina, amina. Na hivi tumekutana tena, nasema jina la Bwana na libarikiwe. Na Bwana aendelee kumtia nguvu kwa kazi. Asante kwa wachungaji wetu kutoa nafasi kwa mtumishi wa Mungu. Na naamini hata na mimi pia mlango kama utakuwa wazi nitakuja kutua mzigo wa Bwana.
Bwana Yesu atubariki sana. Kuna baba wako wawili, mmoja anabaki, ndio na wewe usalimie kanisa. Umetoka huko mnanifuata, wanatoka kanisani wanasema tunaenda. Karibu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Pungie Yesu mkono wako. Haleluya, haleluya. Yesu anatupenda. Kwa neema hii ambayo Mungu ametupa kutuletea mtumishi wa Mungu, Yesu anatupenda. Mimi kwa jina naitwa Debora Zakayo, nampenda Yesu, nimeokoka. Mimi ni mwimbaji na pia ninaishi na mama Dorcas ambaye ametoka mahali hapa, tuko naye hapo Buhongwa sawa ya chini. Tunamtumikia Mungu, tuko hapo Pasiansi. Yesu ni Bwana na Mwokozi. Haleluya. Na pia ndugu yangu huyu nilimsikia katika redio ya Kwa Neema zamani kipindi kile, na nikamfuatilia nikamjua, na leo nafurahi tena kuwa pamoja na yeye. Mungu awabariki sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa kwake wiki yote, nikamwambia nataka nimtafute mchungaji Meshaki. Nikaja hapa, tulikuwa na yeye. Hapo nimetoka Buswelo ndo nakaa, nikakuja kusalimia yeye na ndugu yangu huyo, yeye ameshakuwa Mtanzania. Ni Mkongo, kanisa zetu za CEPAC. Manake kanisa yao kubwa, yeye ndo alikuwa, yeye ndo mwenyekiti alikuwa mwenyekiti wa wamama wa mkoa wa Uvira. Mwenyekiti wa wamama makanisa. Kanisa yao ndio nazaa makanisa zote za CEPAC Uvira, kanisa Kasenga. Amekuwa mwenyekiti miaka 7. Ni mama Dorcas. Ukiita hata Uvira kavu ni mtu wake kabisa. Yeye ni mtumishi wa Mungu. Hata anakaa huku hamumjui. Ndio maana nilipenda leo wamjue. Ametembea sana, ameenda kwenye anapita nami napita pale. Ameenda Kenya, akaenda Afrika Kusini, ndio huyo akakaa akatembea, ametembea miaka 7 harudi. Hivi anakuwa miaka 5 ya 6 hii harudi Kongo. Iko huko, yuna huko akai tu, iko katika kazi ya Bwana. Amen. Mpaka hivi aliacha kwenye ndoa ya watu kama vile niliwaambia. Akiwa mdogo mdogo kama na watoto kama watatu vile kama na wangapi. Mpaka hivi akuolewa. Wakati aliacha ndoa ya watu. Na ndio akamweka kanisani, akaendelea vizuri, akampa kuongoza wenzake wa mama. Amesoma vyuo huyo, usimuone hivi anakaa. Amen. Ana neno la kuambia wamama usikie tu. Sisi chini hao ni walimu. Tumeanza nyuma ya hao. Jina la Bwana libarikiwe. Amina. Anakuambia ukiona mwenzako ana kitu usimsikilie wivu. Kiongezi Kujua vizuri. Nikirudi ananiambia Dorokasi iko wapi? Nikiwa Kongo Dorokasi hausikii, nasema yeye anazama Tanzania. Lakini na mimi ningali ni wa kukimbia kimbia. Na kama mimi nishazama, naweza nikizama hapa pasipoti ya Kongo siipati. Inabidi niwe natikimbia kule kusudi nipate pasipoti na mabarua. Lakini yeye ukitaka kukaa kama hutazunguka tena, unabidi ukakaa Tanzania, nchi nzuri, wakakuelewa. Nimefika mpakani, mtu mmoja ananiambia unaenda kufanya nini Tanzania? Kuhubiri. Unaenda wapi? Buswelo. Unaenda kuhubiri. Nishuhudie kidogo. Ule mwenyewe anapana visa. Nikamwambia naishi tumbu wazi. Tumbu wazi. Kwa hii yako kuishi tumbu wazi, nakupa miezi 5. Nenda uhubirie Tanzania. Alinipa visa miezi 5. Nenda uhubirie Tanzania. Namkuta mpakani dada ananiambia, ushuhuda wa hivi. Miezi 5 nenda uzunguke makanisani huko. Na namshukuru Mungu nimepata neema na kibali. Lakini kanisa zetu na ndio kanisa zenu, njoo muje kwetu. Haijalishi tunakimbia kimbia, baba yetu anajua leo kule. Amina. Ni saa za jioni, ni saa za kuagana. Nataka nisome neno la Mungu kidogo. Tulikuwa tuna neno la kuongelelea, tulikuwa tunaongea somo letu anakukubali. Mungu anakukubali jinsi ulivyo. Mungu akikukubali tu, Mungu akisema wewe ninakukubali, hata watu wakakukasirikia, wakafanya mambo yao, yeye amekukubali jinsi ulivyo. Amen. Kama Mungu amekukubali, uwe binti waje, utapata mwanamume wa hela na mpaka watu watasema kale, kwa sababu Mungu amekukubali. Hata waseme kale, yeye ameshakukubali. Hakuna mwingine anayepana kibali kama Mungu, na Mungu hana ubaguzi. Jina la Bwana barikiwe. Mungu hana nini? Kwa hiyo utajua kama hana ubaguzi. Twende kwenye kitabu cha Warumi. Warumi 3 mstari wake wa 40 na mstari wake wa 29. 29.
Nasema, au je, Mungu ni Mungu wa Wayahudi tu? Siye Mungu wa mataifa pia? Naam, ni Mungu wa mataifa pia. Kama kwa kweli Mungu ni mmoja, atakayewahesabia haki wale waliotahiriwa katika imani, nao wale wasiotahiriwa atahesabia haki kwa njia ya imani hiyo hiyo.
Mungu atubariki.
Amen.
Bana tuuliza swali, sisi wa mataifa wanauliza Mungu ni wa Wayahudi tu, Mungu ni wa Israeli tu. Paulo anaongea, anauliza wa mataifa. Huyu ni Paulo ameandika kitabu, anakaa akiandika, yeye haliko Rumi, akiwa Korinto anaandikia watu wa Rumi. Je, Mungu ni wa Wayahudi tu? Anasema tena hapana, Mungu ni wa watu wote. Mungu anafanya hivi, ukiwa mwenye haki Mungu ni wako. Mungu haiko wenye dhambi. Mungu ni wa watu wote ukiacha dhambi. Yesu anasema hivi, njoni na mizigo mizito muje kwangu, muje kwangu. Na nitasema watu kama watatu. Niko nakupenda kukuambia kama Mungu akikukubali, anasema nakubali. Na kama vile ukituma mtoto wako, watu wanakuambia huyo hawezi, unasemaka namkubali. Huyo mtoto wangu hata sipo atafanya tu. Huyo mama hata sipo atafanya tu. Kwa sababu unafanya nini? Unamkubali. Na Mungu anakukubali kuja kwako duniani, anajua kuna mtu utaokoa. Uliza, mpe mwenzako mkono, umeleta wangapi kwa Yesu? Jina la Bwana barikiwe. Kama Mungu alikuacha akalinda tumbo lako, mtumbo wa mama yako akakulinda miezi 9,